Ukweli ambao yani hatuwezi tukaupinga, yani ni ukweli ule ambao una asilimia kama 100 hivi, ni kwamba wanaume wengi huwa hatupendwi kuombwa hela, na wakati mwingine unaweza ukatoa hela lakini ndani yako kuna kitu fulani unakuwa unajisikia, unajihisi maumivu fulani hivi. Sasa leo basi nataka nikuelekeze wewe mtoto wa kike namna gani ambavyo unaweza ukaomba hela kwa boyfriend wako au ukamwomba hela kwa mume wako na asijisikie haya maumivu. Tatizo linakuja wapi? Ni kwamba endapo utakosea kuomba hela, kitakachokuja kutokea ni kwamba yule mwanaume atahisi kwamba anatumika. Kuhisi anatumika inamaanisha kwamba ataona kama vile unamchuna. Kinachokuja kutokea ni nini? Ni kwamba atakuwa anatoa hela. Ndio hapo utashangaa kwamba mimi bwana boyfriend wangu bwana ananipa kweli hela. Ananipa hela lakini anakuoa. Issue ni kwamba hawezi kukuoa kwa sababu tayari anakuwa ameshakutoa katika lile kundi la mwanamke bora, mwanamke mwema, ila anakuchukulia kama mwanamke ambaye tunaita gold digger, mwanamke ambaye ni mchimbaji mdogo, mwanamke ambaye anamchuna. Sawa damu yangu? Sasa leo basi imekuwa kama bahati kwa sababu utakwenda kujifunza namna gani au tekniki gani ambazo unaweza ukatumia kuweza kuomba hela na ukafanikiwa kabisa bila kuweza kumkwaza huyo mwanaume. Mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama ni mara yako ya kwanza unanitazama kupitia channel hii hapa, nikukumbushe kwamba channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Karibu. Tunatazama namna gani ambavyo unaweza ukaomba hela kwa boyfriend wako na usimkwaze kabisa. Inawezekana unakosea kuomba hela ndio maana unanyimwa. Sasa leo basi imekuwa ni bahati, na nataka nikwambie hivi kwamba kabla hujaomba hela hakikisha mazingira haya mawili yako vizuri. Kwanza kabisa hakikisha huyo mtu ana furaha, sawa? Amefurahi, unaweza ukaomba hela kipindi hicho, lakini omba hela katika kipindi ambacho unajua kabisa kwamba huyu mtu ana hela. Maana kuna tabia unaweza ukaomba hela katikati ya mwezi wakati mtu ni mfanyakazi, mtumishi. Kwa hiyo usitegemee kwamba unaweza ukapewa hela. Omba hela kipindi ambacho labda kama ni mfanyabiashara, mishemishe zake zimetiki, unajua kabisa kwamba mambo yanaenda, mambo yako vizuri, ukiomba hela unaweza ukapewa, sawa? Sasa baada ya kuzingatia hayo hizo mbinu au baada ya kuzingatia hayo mazingira, tuanze na mbinu namba 1 ambayo unaweza ukaitumia kuomba hela kwa mafanikio kabisa kwa boyfriend wako. Maisha ni kusaidiana, na akakusaidia, sawa? Mbinu ya kwanza ni kwamba tumia mbinu ya kuomba mkopo. Omba mkopo, omba msaada. Hii inatokea, unaweza ukafanya kama ifuatavyo, sawa? Unamwambia kwamba baby, mimi hapa nina kiasi fulani cha pesa lakini nimepungukiwa shilingi labda 20,000 tu nimepungukiwa. Tafadhali naomba unisaidie, mwisho wa mwezi nitakurudishia hela yako. Unaona? Kwa hiyo hii ni mbinu ya mkopo ambayo unaenda kuitumia. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wa aina tatu au kuna maeneo matatu ambayo ni magumu sana kudai endapo utakopesha. Kundi la kwanza ni endapo utakopesha ukweni, kudai hapo waga ni issue. Lakini kundi la pili ni endapo utamkopesha mzazi, waga ni issue. Lakini kundi la tatu ni endapo utamkopesha mtu ambaye unampenda, waga ni shughuli sana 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 kuweza kulipa deni la namna hiyo. Na ndio maana watu wengi sana ambao walikopesha wapenzi wao, na leo ukiuliza mpaka leo hawajalipwa, lakini hawajisikii vibaya kwa sababu walitoa ile pesa kwa ajili ya mpenzi, sawa? Hebu imagine kwamba unaenda kukopa hela au unamkopesha hela mama yako, alafu inafika kipindi unaanza kumdai kwamba mama, sasa ile hela vipi? Mama anaweza akaanza kuletea stori zingine, akakueleza hata changamoto ambazo ulimpa kipindi kile utotoni. Anaweza kuambia mwanangu uliugua wewe, tulihangaika, hatukulala, yani sikulala kabisa mwanangu. Yani nusu tukapoteze. Umeona?
Sasa ukianza kusikia zile changamoto zake, namna alivyopata tabu na wewe utotoni, unajikuta unasamehe kabisa lile deni. Kwa hiyo vivyo hivyo hata katika swala zima la mapenzi, unapomuomba mkopo mpenzi wako, kwanza inamaanisha kwamba unaweza kulipa. Una matarajio ya kupata pesa, kwa hiyo atakupatia, lakini baadaye, nachokwambia mimi ni kwamba kama unaweza ukawa mwaminifu zaidi, kama kweli una uwezekano wa kupata hiyo hela katika muda ambao umeupanga, labda mwisho wa mwezi, kuwa mwaminifu tu, mrudishie ile hela. Mwambie kwamba baby, asante sana, pesa ile ambayo ulinikopesha hii hapa, na kuhakikishia ni lazima atakwambia unanirudishia bwana, mimi nilikupa tu. Unaona, kwa hiyo utakuwa umewini kwa staili hiyo hapo. Lakini mbinu nyingine ya pili ambayo itakusaidia kuweza kuomba hela kwa boyfriend wako na akakupatia bila kuhisi maumivu yoyote, ni mbinu ya usaidizi. Mbinu ya usaidizi hii inakuwaje? Ni kwamba nikupatie mfano hai. Siku moja nilikuwa niko nyumbani, nilikuwa naandika andika story. Sasa akatokea bwana mdogo mmoja wa nyumba jirani, kijana tu hivi. Alipofika akaniambia kwamba bro, nimemiss kweli kuandika andika, hivi hauna kimishamisha chochote hapo nikusaidie kuandika? Mimi nikakumbuka kwamba kweli nilikuwa nina mzigo wa message, natakiwa zile message nizihamishe kutoka kwenye simu kuzileta kwenye daftari. Nikamwambia usijali, kuna kazi hapa kidogo, naomba unisaidie. Nikampatia ile simu, nikamwambia umeona sasa hizi message hamisha, andika hapa kwenye daftari. Kwa hiyo kidogo akawa anafanya vile, anahamisha, akatumia muda mrefu sana. Baadaye alipomaliza ndo akaniambia, bro, unajua nilikuwa na safari ya kwenda mjini lakini sina nauli. Nikamwambia ishia hapo hapo kwanza. Nikaingia mfukoni nikampatia pesa, tena ilikuwa ni zaidi ya ile nauli aliyoomba, lakini sio kumpatia tu pesa, nilimshukuru kwamba asante kwa sababu umenisaidia kufanya kazi. Sasa hata hii pia ni mbinu ambayo wewe unaweza ukaitumia kupata hela kwa boyfriend wako. Unachotakiwa kufanya, unafanya nini? Ni kwamba jaribu kwenda nyumbani kwake, angalia ni kitu gani ambacho kinamtatiza au ni kitu gani ambacho hawezi kukimudu au ni kitu gani ambacho unaweza kumsaidia. Kwa mfano, unaweza ukaenda ukafua nguo zake, tena chagua zile nguo ngumu ngumu, majinsi jinsi yale. Mara nyingi wanaume huwa tunaogopa sana kuyafua, tunaumia sana. Kwa hiyo unaweza ukamsaidia kufua, unaweza ukamsaidia kuosha vyombo, unaweza ukamsaidia kumpikia chakula kizuri, unaweza ukamsaidia siku hiyo kufanya usafi, unafagia fagia pale. Alafu baadaye sasa ndio unakuja unaingiza topic yako kwamba baby, naomba unisaidie kiasi fulani na nini. Atakupatia hiyo hela, mimi nakuhakikishia. Lakini imagine kama wewe unafika kwa boyfriend wako unaning'iniza tu miguu juu, Hauoshi vyombo, wala hata kufua ufui pumbavu zako wala kunini kupika umpikii, Alafu naomba hela, pumbavu zako, atakupatia? Hawezi kukupatia. Lakini hata kama atakupatia, ndio vile atakuchukulia kama ni mwanamke fulani ambaye unamchuna, ni mwanamke ambaye upo after money, sawa, uko kwake kwa ajili ya pesa. Ni kitu ambacho ni kibaya sana. Mwanaume akishakuchukulia katika mtazamo huo, tambua kwamba andika maumivu kuhusu swala zima la kufika mbali katika hayo mahusiano. Kwa hiyo hivyo, njia ya usaidizi ni njia nzuri zaidi ambayo unaweza ukaitumia kuomba hela, na atakapokupa hela, kwa nini atakupa hela kirahisi? Nikuelekeze kwa nini njia hii inafaulu. Kwa sababu inawezekana wakati mwingine ili aweze kupata huduma fulani, labda kufua nguo, anapeleka nguo kwa dobi. Inawezekana anakula kwa mama ntilie, inawezekana labda anakula hotelini. Sasa ukiangalia, badala ya kwenda kule hotelini kulipa pesa nyingi kwa ajili ya chakula cha labda cha mchana peke yake, wewe umefika nyumbani umempikia vizuri, kwa gharama ndogo, umeweka ufundi wako wote pale, umemfulia nguo, umeona? Ni sehemu ambapo itakiwa aende akatoe hela ili aweze kupata hizi huduma, lakini wewe umefanya. Sasa atakupa hela kirahisi kwa sababu kwanza ataona wewe ni msaidizi wake, lakini pili ataona kwamba hata kama asipokupa hela wewe, Angeenda kutoa hiyo hela kwa dobi, angeenda kutoa hiyo hela hotelini, angeenda kutoa hiyo hela kwa mama ntilie. Kwa hiyo badala ya kutoa kule, atakupa kirahisi sana na atakushukuru kwamba asante sana umenisaidia. Sawa. Anyway, kabla tuendelea mbele, nije nizungumze sasa na wewe mtoto wa kiume ambaye umepata bahati ya kutazama video hii lakini unasumbuliwa au una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Napozungumzia upungufu wa nguvu za kiume, inawezekana labda uume wako unasimama ila legelege, inawezekana labda unawahi sana kufika kileleni, au inawezekana una tatizo kwamba ukisha fanya bao la kwanza, ile wanasema raundi ya kwanza, una uwezo tena wa kurudia. Sawa eh? Kwa hiyo yapo mazoezi, ipo program ya mazoezi ambayo hii basi itakusaidia sana ikiwa na matatizo haya ili kuweza kurudi katika hali yako ya kawaida. Wapo wengi ambao wameshaanza mazoezi sasa hizi na wako vizuri kabisa, mrejesho uko poa. Kwa hiyo unahitaji kuanza program ya haya mazoezi, fanya kitu kimoja rahisi sana damu yangu. Tuma neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo unaiona kwenye screen yako hapo, imekuwa katika namba yangu ya WhatsApp hiyo. Tuma mashine kuja hapo, alafu moja kwa moja nitakwenda kukusaidia. Sawa damu yangu eh? Anyway, tunaendelea mbele tazama namna gani ambavyo mtoto wa kike unaweza ukamuomba hela boyfriend wako na asijisikie vibaya, asihisi maumivu, asihisi unamchuna, asihisi wewe ni gold digger, eh? Akachukulia kwamba poa tu, ni jukumu langu mimi kukusaidia. Unafanyaje? Mbinu ya tatu ambayo unaweza kuitumia kuomba hela ni mbinu ya malalamiko. Malalamiko hii inakuwaje? Ni kwamba kama unahitaji, tuchukue mfano, unahitaji kununuliwa simu, unataka kununulia simu nzuri kabisa, fanya kitu kimoja, anza kulalamikia simu ambayo uko nayo sasa hivi. Anza kulalamikia simu ambayo unayo, unaitumia sasa hivi. Unaweza ukaanza kusema hivi, ah, baby, yani simu yangu inanisumbua, inapiga picha mbaya kweli. Ukiwa naye sasa unajifanya unalalamika, uombi hela hapo, unalalamika kwamba simu yangu bwana inanisumbua kweli, batani zake naumia vidole, yani unaishia hapo. Unaona? Sasa kadri unavyozidi kulalamika, siku moja atakuuliza kwamba sasa hii simu kila siku unalalamika inakusumbua, kwa nini usibadilishe ukachukua simu nyingine? Unaona? Sasa ndio hapo wewe utaingiza kama natamani kweli kufanya hivyo lakini sina hela. Tayari atakwambia kwamba basi subiri kidogo, labda kesho nakupatia hiyo hela ukabadilisha simu. Unaona? Kirahisi sana unakuwa umewini kupata hela kutoka kwa boyfriend wako. Kwa hiyo njia ya malalamiko, watu tunapenda wakati mwingine kurudia rudiwa kile kitu kinachorudiwa rudiwa mara kwa mara, hata kama hujakielewa itafika kipindi utaanza kukielewa taratibu. Ndio maana hata kama wimbo unaweza ukatoka wimbo mpya, siku ya kwanza umeusikia usiuelewe, siku ya pili, ya tatu wewe usikia hapo unapigwa pale unapigwa, unaanza na wewe unaanza kuupenda upenda, unauelewa. Ndio hivyo hivyo hata katika swala la mwanaume, kadri unavyozidi kulalamika ndio siku za ataanza kuchukulia serious yale malalamiko yako, kwamba huyo mtu kila siku analalamika simu yake ina picha mbaya, kwa nini simbadilishie simu? Unaona, inakuwa umewini kirahisi sana. Lakini mbinu nyingine ambayo itakusaidia mtoto wa kike kuweza kuomba hela kwa boyfriend wako na asijisikie vibaya, asihisi kwamba anatumika, ni kwamba ni mbinu ya kujifanya maskini jeuri. Hawa isikize kwa makini sana, yaani itakwenda kusaidia hii mbinu ya kujifanya maskini jeuri. Na kwa mfano, fanya hivi. Kama unahitaji shilingi 50,000, tuchukulie mfano, Unahitaji shilingi 50,000 kwa ajili ya kununulia gauni. Gauni zuri sana umelipenda. Hiyo hela unataka uipate kwa boyfriend wako. Utakachotakiwa kufanya, utafanya hivi. Ukiwa naye karibu, anza kujisemeleza. Unasema kwamba yani ningepata shilingi 50,000 ningefurahi sana. Ningepata 50,000 ingenisaidia sana. Mwanaume wako atakuuliza kwamba 50,000 ya nini sasa? Akikuuliza ya nini, wewe unaanza kusema kwamba wewe acha tu, mimi najua mwenyewe nitafanyaje, nitaipata tu hiyo hela, nitajua tu nitamishemishe zangu ya nini, nitaipata tu.
Mwanaume hapo tayari ushamwacha na doubt kwamba huyu anataka 50,000 ya nini? Hajasema. Unachukua muda mrefu, labda unaweza kupita masaa mawili au matatu, au siku nyingine anafuata unakuja tena na kitu kingine, unasema kwamba aisee, kuna gauni nimelipenda lakini ni shilingi 50,000 tu. Yaani gauni zuri hilo. Unaweza kama unalo lile gauni labda kwenye simu, unaweza ukamuonesha kwamba gauni lenyewe hili hapa, yaani 50,000 tu. Ataanza kusema kwa hiyo gauni lenyewe hili ndio nalitaka. Anambia hamna. Simaanishi kwamba labda nalitaka kihivyo, ila nitapambana tu. Nitapambana 50,000 nitaipata tu. Nitajua mwenyewe nitafanyaje. Unaona? Hapo unamwacha tena solemba. Kwa hiyo kwa mwanaume muelewa, mpaka kufikia hapo anaweza akakununulia lo gauni moja kwa moja. Lakini ukiona kimya, unaweza ukaja tena siku nyingine, unaanzia pale pale, unasema kwamba sijui nani atanipa ile 50,000 ili niweze kupata lile gauni. Sijui nani atanisaidia kupata ile 50,000. Akianza kuchomekea kitu, labda anaanza kuongea tena, unamkata, unamwambia wala usijali, mimi najua tu kuna mtu mmoja ananipenda, ataninunulia au atanisaidia hiyo hela. Umeona? Kwa hiyo kwa kufanya hivyo utajikuta kwamba mwanaume wako ghafla tu kama gauni labda lile umeshamuonesha labda ni kwenye simu, utashangaa anakuletea lile gauni, au utashangaa anakupatia hela hiyo 50,000 uende ukanunua. Sasa utaangalia kwamba tekniki hizi ambazo nimekupatia ni mbinu ambazo huombi hela moja kwa moja. Unachokosea wewe ni kwamba moja kwa moja unafunguka. Yaani una tabia ya kufungua kwamba nipatie shilingi 50,000 nikasuke, nipatie 5,000 sijui kuna nini, nipatie nini ya kikoba, nipatie, yaani unaenda moja kwa moja. Ukifanya hivyo mwanaume ataanza kuhisi kwamba anatumika. Mwanaume atakuchoka, kama vile ambavyo wewe ukiwa unaombwa hela na mtu kila siku ni lazima utachoka. Sisi ni binadamu, tunachoka pia. Kwa hiyo jaribu kutengeneza mazingira mazuri ya kuomba hela ili uweze kuipata. Anyway, sasa umeshaomba hela, umepewa ile hela, unachotakiwa kufanya unafanya nini? Shukuru. Wewe unapewa hela afu unaondoka tu. Kuna mwingine mwanamke ukishapewa hela unahisi kama vile ni jukumu la mwanaume kukupa hela. Huna haja ya kusema asante, ushukuru. Sasa mimi nakwambia kitu kimoja, unaposema sasa ushukuru, unatakiwa utumie maneno yafuatayo. Unaweza ukamwambia kwamba asante sana kwa hii pesa ulionipa, Mungu akujalie uweze kupata zaidi na zaidi. Kitu kimoja ambacho utakuwa lengo lako hapa kumharibu huyo mwanaume ni kwamba endapo utamwambia kwamba unamuombea aweze kupata hela nyingine. Kuna baadhi ya wanawake huwa wana kismati tunasema, sawa? Unaweza ukampa hela ukashangaa unapata hela nyingine zaidi nyingi, inatokea hiyo. Kuna watu ambao ukiwapa hela una madili yako yanakaa vizuri kabisa. Sasa wewe endapo unapewa hela unaondoka tu, alafu kesho yake anakuja kupata hasara, hawezi kukupa tena hela siku nyingine, sawa? Kwa hiyo jitahidi kuwa mwingi wa shukrani. Unapomshukuru mtu unamfanya asichoke, kesho atakupa tena kwa kujua kwamba nampa mtu ambaye ananiombea. Watu tunapenda kuombewa, kila la heri ili tuweze kufanikiwa, sawa damu yangu? Anyway, umesikiliza darasa la leo vizuri kabisa. Unaweza ukaniambia katika mbinu hizi za kuomba hela ni mbinu gani ambayo uliwahi kuitumia kati ya hizi, au labda ni mbinu gani ambayo umeipenda sana? Unaweza ukaniandikia kwenye comment hapo, alafu moja kwa moja basi tutakwenda kukutana kwenye somo lijalo tukiwa tuko vizuri kabisa. Utaomba hela utapewa, lakini usiombeombe sasa. Ukisha kukariri kwamba kila siku unatumia njia ya mkopo kuomba hela, ataona huyo kumbe ndo michezo yake, ataanza kuwa anakunyima tena. Jaribu kuomba hela kwa malengo. Omba ili ufanye kitu cha maana, sio unaomba kufanya vitu vya rejareja ambavyo vitakuwa havikusaidii chochote. Sawa damu yangu? Mimi ni Juma Ngoma, niseme asante sana kwa kunitazama. Tukutane katika darasa linalofuata.